Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, limebeba habari kubwa inayosema kundi hatari la ibuka ladaiwa kupewa mafunzo ya kijeshi, DC aeleza polisi waendesha msako mkali. Habari nyingine anasema Dr. Shein aongoza kumbukumbu ya Karume. Askofu Gwajima aligomea shirika la nyumba. Katika gazeti la Habari Leo, habari kubwa anasema viongozi wasifu staili ya Karume, wasema alikuwa shujaa, aliweka mbele uzalendo na maslahi ya taifa. TANESCO yaja na luku mpya, mfumo mpya wa kisasa kuanza mwezi ujao. Kisiwa Zanzibar hatarini kutoweka. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima lina habari kubwa anasema CCM giza nene, hatima ya Lowassa na wenzake haieleweki, Sumaye Msekwa na Kagasheki wafunguka. Habari nyingine anasema viongozi wa dini walitesa taifa. Na katika gazeti la Nipashe, uraisi ubunge kiza kinene CCM, wagombea waendelea kuumiza vichwa. Na habari nyingine anasema Gwajima ang'ang'ania kusali Kawe, utata wagubika polisi aliyejiua. Na katika gazeti la Uhuru, Pengo aweka msimamo, awataka wanaoamini wasambaze ujumbe, aonya matukio ya ugaidi si mambo ya dini. Habari nyingine nasema mgomo mkali wa Nukia na Dr. Mhita atunaye. Katika gazeti la Majira, Mgeja awalipua vijana wa CCM, achukizwa na tamko kwa makada wa chama, asema agenda zao wazipeleke katika vikao, awataka watangaze mazuri aliyofanya JK. Na Chatanda ni aibu wanasiasa kutumia viungo vya albino kutaka madaraka. Makundi CCM hatari kwa ustawi wa chama, asema Mashimba. Ufisadi rushwa nchini, askofu aionya serikali, ataka hatua zichukuliwe kuepusha machafuko. Gazeti la Jambo Leo lina habari kubwa, anasema madai mapya mahakama ya kadhi, taasisi za Kiislamu zasema zimechoka kuonewa. ACT kusimamisha mgombea wa uraisi, wataja sifa za mgombea wao, wapanga mikakati ya ushindi. Polisi yazuia wafuasi wa Askofu Gwajima, vikosi vya mbwa, farasi, magari sasa kila kona. Rais Shein aongoza hitma kumwombea dua mzee Karume. Gazeti la Zanzibar Leo, Karume mfano wa kipekee, Dr. Shein aongoza kisomo cha hitma, Membe asema alikuwa alama ya umoja. Watakiwa kujiandikisha daftari la kupiga kura. Balozi Seif, wana CCM heshimuni maamuzi ya chama, na diaspora China watakiwa kuwa chachu ya maendeleo. Tukiangalia gazeti la Daily News ambalo limebeba habari kubwa, anasema visiwani wa apa kumwenzi na kuendeleza ya Karume. Mradi wa bandari mpya ya Tanga yafikia hatua nzuri, na JK Ban Ki-moon wafanya mazungumzo juu ya namna ya kukabiliana na masuala ya afya. Katika gazeti la The Guardian, mfumo mmoja wa gharama kwa wanafunzi kuwaelemea wazazi, wasema wataalam. Taifa la mkumbuka Sheikh Karume, mfumo wa kielektroniki wa TANESCO yaani e-system wa watesa wateja. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inayosema Azam Yanga kucheza leo katika viwanja viwili tofauti, ligi ya volleyball kuanza Mwanza. Na gazeti la Daily News upande wa michezo, Yanga makini kutanua nafasi kwa kuongoza, Tabora yaikamata Singida katika mchezo wa kirafiki, Kagera ya mtuhumu mwamuzi kwa ubaguzi. Gazeti la Zanzibar Leo, Coastal Union kuizuia Yanga, Azam FC kujiuliza kwa Mbeya City, Tenga arudi tena CAF, polisi wawapiga waandishi habari, Shaba fungu la kukosa. Gazeti la Jambo Leo, Yanga Azam vitani leo, na Taifa Stars kuivaa Uganda CHAN. Crystal Palace yaiharibia City. Gazeti la Majira, Yanga Coastal hakuna kulala, Azam nayo ya pania. Tenga aula ujumbe CAF. Na katika gazeti la Uhuru, Yanga olewenu Stand United yapania kushinda Taifa Leo. Pambano Simba Mgambo la pigwa kalenda. Yaya Toure njia panda.
Gazeti la Nipashe, magwiji Barca wapangua ratiba ligi kuu, Yanga kuiwekea kambi Etoile ugaibuni, Tenga apeta tena CAF CECAFA. Gazeti la Tanzania Daima, Julio majaribu kwa Yanga leo, Ngasa aongeza majeruhi Jangwani, Azam FC kuendeleza rekodi kwa Mbeya City, Adolf Richard aula TFF. Na katika gazeti la Habari Leo, Yanga Azam viwanjani leo, Simba yajitoa mbio za ubingwa, Real Madrid yamfuatilia Sterling. Na gazeti la Mtanzania upande wa michezo, habari kubwa yanasema vita ya ubingwa VPL, Azam Yanga kuendeleza Libeneke, Kapunovic awakimbia waandishi Shinyanga, Micho aanza kuihofia Stars. Na tukiangalia sasa gazeti la Championi lina habari kubwa inayosema Okwi aipa Yanga siri tatu za kuwaua Waarabu, asema anajua kila kitu kwa kuwa alicheza kwao. Kavumbagu atoa siku 30 Yanga Sports Club. Chanongo apigwa stop kwenda TP Mazembe. Simba Sports Club ya tamba kuendeleza vipigo. Na katika gazeti hilo la Championi ukurasa wa nyuma, siogopi kutimuliwa, ni kocha wa Manchester United Manuel Pellegrini amesema hana hofu hata kidogo ya kufukuzwa kwenye kikosi hicho. Real Madrid tunamfuatilia Sterling. Mata atangaza mechi za hatari United. Tukimaliza na gazeti la Dimba, Okwi aibeba Yanga CAF, aipa siri za kuiua timu yake Etoile du Sahel. Na habari nyingine inasema Yanga Sports Club yanasa mikanda ya Waarabu, bao la Samatta la okoa mabilioni TP Mazembe. Ngasa ataja maadui watatu Yanga. Gazeti hilo la Dimba ukurasa wa nyuma, habari kubwa anasema ngoma mbichi, ubingwa England bado mgumu. Tore adaiwa kuimaliza Man City na Bale atolewa first 11 Madrid.